Kuna wakati kwenye maisha mambo yanakuwa yamekaa ovyo sana na hata hujui uombe nini. Kuna neno linaweza likawakilisha maombi yako mengine yote. Mwambie tu, "Baba, nisaidie." Unaweza ukawa shujaa wa watu, lakini unapokuja mbele za Mungu usije kama shujaa, njoo kama mwanaye anayehitaji msaada. That is why it is okay to cry mbele zake. That is why it is okay ku express brokenness yako mbele zake. Frustration zinapokuwa nyingi kwenye moyo wako, haujui hata uombe nini, just be there. Baba nisaidie, nisaidie Bwana. Umetajwa kama Mungu unayewasaidia watu kwenye neno lako, nisaidie. Mungu atajua ni aina gani ya msaada unaohitaji, kwa sababu wakati mwingine hata wewe hujui aina ya msaada unaohitaji. So just cry, Father help me, help me. Hakuna mtu alimlilia Bwana alafu Mungu akamtupa. Hataanza na wewe kukutupa, you will not be the first. Ukililia msaada wake utaingia kwenye listi ya watu ambao Bwana aliwasaidia. Maandiko anasema walimwinulia Bwana nyuso zao na wala hawakufedheheka. Hauwezi kuishia kwenye aibu kama ni mtu umejifunza kumwinulia Bwana macho yako mahali pa maombi. Kila chenye nguvu ya kuweza kukutia aibu, unapomgeukia Bwana na kumlingana katika maombi juu ya hicho, kinapoteza uwezo wa kuyafedhehesha maisha yako tena. Anasema aliowajua aliwaita, akawatakasa, akawatukuza. Warumi sura ya 8, he glorified them. You see, umechagua njia ya yeye, hautaishia katika aibu. Let that sink in your spirit. You will not end in shame. Sema, I will not end in shame.